Roho Mtakatifu wa Mungu.
Yes.
Mungu, maisha yangu, maisha yangu nitamwachia Yesu mimi, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu nitamwachia Yesu mimi,
Maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu namwachia Yesu.
nitamwachia. Asante Bwana.
Yes, Lord.
Basi unaweza pata nafasi uketi kwa sababu ya wakati.
Yes.
Naona Paul umejaribu kunichokoza, umefika mahali huwa napenda. Baki tu hapo.
Yes. Amen.
Anytime tunatembea hivyo.
Kabisa.
Yes, salimia jirani yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi naitwa Pastor Vincent Makokha.
Yes.
Yes.
Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi.
Amen.
Amen.
Na pia nashukuru baba wangu wa kiroho kwa kunipa hii nafasi.
Yes.
Na pia nakushukuru wewe ambao umekuja, uko na kiu, kuna kitu unaenda kupata.
Amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi kwa sababu ya hii nafasi.
Hallelujah.
Bila kupoteza wakati, nataka twende direct kwa ujumbe.
Yes.
Yes.
Possessing the gate.
Kumiliki malango.
Kimalango.
Huwezi miliki malango kwa maneno tu ya kinywa chako, maneno bure.
Yes. Amen.
Lazima kuna force,
Yes.
Amen.
kuna source of power
Yes.
Yes.
behind that.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Siku ya leo tunataka kuongea juu ya kumiliki malango, na ujumbe wangu subtopic ni neema versus roho ya kuzama.
Yes. Amen.
Neema versus roho ya kuzama. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neema lakini kuna pale kuna kakitu kanafanya vitu vinazama. So nataka tukimiliki malango tukue tumetambua.
Yes.
Usitoke tu hapo unasema round hii youth tunamiliki malango.
Grace versus the spirit of downfall.
Yes.
Amen.
Asante Pastor.
Amen.
So bila kupoteza wakati, neema tunaongelea juu ya authority and power of God.
Yes. Amen.
Tunaongelea juu ya wisdom.
Yes.
Yaani kuna neema ya wisdom, hekima ya kufanya vitu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kijana unafaa ukuwe na hekima ya kufanya vitu the best way, sio kufanya tu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Pastor Evans, sio kuhubiri tu, the best way. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna ile wakati nchi ama taifa ya Kenya inaangalia ule mtu the best.
Yes.
Yes.
Amen.
So unaongelea juu ya wisdom ama hekima
Amen.
Yes.
ya kufanya vitu the best way.
Amen.
Amen.
Tukiongelea neema, kitu ingine tunaongea juu ya kutembea kwa mpango wa Mungu.
Amen.
Amen.
Naongea hivyo ndio ukinipata basi utatoka na kitu.
Amen.
Yes.
Kitu ingine tukiongelea neema, tunaongea juu ya mawaida. Bwana asifiwe, au ushauri
Amen.
Yes.
na mwongozo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Amen.
Amen.
So neema ni nguvu za kiungu, neema ni Roho Mtakatifu, neema ni nguvu za Mungu ndani mwako zinakufanya unafanya vitu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
At the same time tuko na verses roho ya kuzama. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hii roho ya kuzama tunaongea juu ya kuna vitu ambao vinafanya wewe unatoka kwa mpango wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa hiyo ndio vitu tunaita roho ya kuzama. Haleluya.
Amen.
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 Vitu kama kiburi, tumadarau, hasira.
Yes. Yes. Yes.
Kuna vitu zinakufanya unatoka katika mpango wa Mungu.
Amen.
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 So leo tunaenda kuongea juu ya neema, na pia ujue ukipata neema kwa ufalme wa giza pia uko na tumaroho anatuma
Yeah.
Yes.
kukutoa kwa mpango wa Mungu.
Yes.
Amen.
Neema ni mpango wa Mungu.
Mm.
Amependezwa na wewe akakujalia.
Yes.
Yes.
Huyo ndugu akicheza drum set akinabarikiwa.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Huyo ndugu akinichezea kinanda, moyo wangu unabarikiwa.
Mm. Amen.
Na wale watu ama yale malango ama zile ngome pia zinaangalia ni nini anapenda.
Yeah.
Kama kijana. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni nini anapenda?
Mm.
Wanakuletea ile kitu inaitwanga pride. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna tumadarau pale, kuna kujiinua pale.
Yes.
Sasa uambiliki, unafunga nini sasa unatembea Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unachunga zaidi kwa sababu tukiangalia pale kulikuwa na mtoto mpotevu. Bwana asifiwe.
Amen.
Aliona kuna neema ya utajiri kwao, kuna mashamba kwao.
Mm. Mm.
Akaambia baba yake,
Yes.
Yes.
usinipe yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ametosha.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Wewe kijana umekuja umeimba, mama mzee umekuja hapa katika haya madhabahu, kuna neema ya Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Sema neema ya Mungu.
Neno la Mungu.
Neema ya Mungu.
Sasa unaanza tena kutoka kwa mpango wa Mungu, unaona umetosha.
Mm. Yes.
Amen.
Uko na kamilioni,
Mm.
Yes.
uko na gari,
Mm.
Yes.
mtaniambia nini? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ukishatoka kwa mpango wa Mungu, sasa ile neema inakuondokea.
Yes.
Amen.
Amen.
Msomaji utanisomea kitabu cha kwanza au watu wakaweze kutupata.
Yes. Kitabu cha kwanza ni cha Tito, yaani Titus 2:11, Titus 2:11.
Ndio? Yeah. Yes.
Naona Bwana linasema, maandiko yanasema, maana neema ya Mungu imedhihirishwa kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Neema hiyo yatufunza kuachana na uovu wote na tamaa za kidunia. Tuwe na kiasi, tuishi maisha adili na ya kumcha Mungu katika ulimwengu huu wa sasa.
Amen. Pastor, weka break kidogo. Twende polepole, mimi nitakufunza upate ile umekujia siku ya leo na utabarikiwa.
Yes. Amen. Amina.
Nasema kwamba wakati unakuja Jesus Winner,
Yes.
Yes.
kuna kitu inaitwa neema ama roho wa baba wetu inakuja juu yako.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ikishatua juu ya maisha yako, unaanza kubadilika.
Yes.
Amen.
Amen.
Pastor, endelea.
Taendelea Tito 2:13.
Yes.
Tukiwa tunangojea siku ile ya heri tunayoitumainia, wakati utakapotokea utukufu wa Mungu mkuu na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Yeye alijitoa mwenyewe kwa ajili yetu ili atukomboe kutoka katika uovu wote na kutufanya watu safi wake yeye mwenyewe.
Ndio. Sikia, shikia mahali pale ya kwamba wakati hiyo neema imekuja juu ya maisha yako.
Amen. Yes.
Mimi Pastor Vincent nilikuwa nimegaagaa, nilizaliwa nikatupwa mahali pale,
Amen.
Mm.
sijui nitakula nini, sijui nitaishi wapi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Neema ya Mungu ikashuka juu yangu,
Yes.
Yes.
imenibadilisha kitu cha kwanza,
Yes.
Yes.
imeondoa uovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Imetoa dhambi, yani uovu ni kumaanisha dhambi ndani mwangu.
Amen.
Amen.
Alafu inasema nini? Endelea.
Watu walio na hamu ya kutenda mema. 15.
Yes.
Basi sema mambo haya, natumia mamlaka yako yote, ukiwahimiza na kuwaonya wasikilizaji wako. Mtu yoyote na asikudharau.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Katika hii kipindi cha kumiliki malango,
Yes.
Yes.
unahitaji hii neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Neema ya Mwenyezi Mungu ishuke juu yako.
Amen.
Ikishashuka juu yako, wewe ubadilishiwe maisha.
Mm.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ubadilishiwe tabia. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ubadilishiwe shida ulizokuwa umezaliwa nazo ama umewekewa. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Sasa siku ya leo naongea na ule mtu ambaye anasema niko tayari kubadilishiwa maisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ile biashara umefanya,
Mm.
Yes.
uko tayari kubadilishiwa. Sasa huyo mtu ndio mwenye tunataka tutembee naye. Bwana asifiwe. Kwa sababu nimekuambia kuna neema versus roho ya kuzama.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Wewe ulikuwa unaota ndoto. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Dada alikuwa anasema when I grow up. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiwa mkubwa, ukiwa mdogo ulikuwa unasema nikikuwa mkubwa nataka kuwa daktari.
Amen.
Nataka ndoa ya heshima.
Yes.
Nataka utajiri.
Amen.
Nataka nini?
Amen.
Hizo ndoto zilienda wapi? Hiyo ni swali.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jiulize hizo ndoto zilienda wapi?
Yes.
Kuna roho ya kuzama ilifanya nini? Ilizamisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana leo niko hapa nikwambie kuna neema ya kubadilisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neema ya kubadilisha hali.
Yes.
Kwa sababu ya wakati, neema ziko mingi zaidi ya 15. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini leo naweza ongelea tu juu ya neema moja ama mbili. Tukiendelea na time tutaongea juu ya neema zingine. Lakini wacha tuombe Mungu venye roho wake atatuongoza. Niko na kuongelesha kuhusu neema ya kubadilika. Bwana asifiwe.
Amen.
Ulikuja hapa Jesus Winner ukiwa kijana, ukikuwa kwa vikundi, ukiwa mama, ukiwa mzee, ulikuwa unafanya vitu kama mtu wa taifa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukapokea neema ya kubadilika. Haleluya.
Amen.
Sasa leo umebadilishiwa neema.
Yes.
Roho wa Mungu ameshuka juu yako.
Amen.
Umepokea roho wa Mungu, umepokea neema ya Mungu, umepokea kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakiwa huko wale marafiki zako na wale watu wa ukoo, watu wa kule nyumbani wanaanza kushangaa. Huyu ndugu Paul, hii maarifa ya kucheza keyboard ameitoa wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Katika kumiliki malango, katika kumiliki hizo ngome, lazima ujiconnect to the power of source. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ukiruhusu tu shetani akufaulu. Bwana asifiwe.
Amen.
Atakupea hiyo roho ya uoga, hiyo roho ya kuzama. Unajua roho ya kuzama inakuja na hiyo ngome yao wanatumianga, hiyo ndio kama punch yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanajua wakiangalia Jesus Winner wanaona pale Pastor Fab amesimama kwa ibada.
Amen.
Ama Pastor Vincent. Acha mimi nitolee mfano kwangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Leo hii niliambiwa wewe ndio utahubiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kawaida kuna kitu nakuja kupata, lakini kwa sababu kwa ngome zao tayari wamejua kuna kitu mimi naenda kupata. Kuna gari linaenda kuachiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
So wanajaribu kutumia njia ya simu. Bwana asifiwe.
Amen.
Unasikia tu calls zinakuja sasa, mdosi anataka sasa hiyo masaa uende na yeye mahali anataka. Bwana asifiwe.
Amen.
Mpaka ndugu yangu ananiambia, ndugu Godi ananiambia, ukitoka tu wewe kuisha maisha. Na sio mara ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi ya Mungu siku fulani, lakini hiyo siku nikitangaza tu kwamba hiyo siku mnipee nafasi. Sasa hiyo ndio siku sasa headquarter tutapangiwa kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
But leo nimesema hapana, sitakubali hiyo roho ya kuzama. Bwana asifiwe.
Amen.
Maana mahali niko hapa kuna utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neema ya utajiri. Haleluya.
Amen.
Ambia mwenzako kuna neema ya nini? Ya utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Nisomee hiyo kitabu ya pili.
Mathayo 14.
Yes.
23.
Ndio.
Maandiko inasema, baada ya kuwaaga watu alipanda mlimani peke yake kusali. Ilipokuwa jioni, yeye alikuwa huko peke yake. Na wakati huo ile mashua ilikwisha fika karibu katikati ya ziwa, lakini ilikumbwa na taabu kwa sababu upepo ulikuwa unaipinga.
Ndio.
Usiku, karibu na mapambazuko, Yesu aliendea wanafunzi akitembea juu ya maji.
Yes. Ndio.
Wanafunzi wake walipomwona akitembea juu ya maji waliogopa sana.
Yes. Ndio.
Wakasema, ni mzimu.
Yes.
Wakapiga yowe kwa hofu.
Ndio.
Mara Yesu akasema nao, tulieni, ni mimi, msiogope.
Yes. Ndio.
Petro akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe kweli, amuru nitembee juu ya maji nije kwako.
Yes. Ndio. Yes.
Yesu akasema, haya, njoo.
Aha. Ndio.
Basi Petero akashuka kutoka ile mashua, akatembea juu ya maji akamwendea Yesu.
Ndio. Yes.
Lakini alipouona ule upepo, aliogopa.
Ndio. Achia hapo pastor. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inanifunza mimi na wewe. Haleluya.
Amen.
Tulikuja mahali hapa, ukapokea neema ya kubadilika.
Yes. Ndio.
Wewe umebadilishwa.
Yes.
Wewe umefanya chombo.
Ndio.
Umefanya mtu muombezi.
Yes.
Mahali hapa sasa wewe ndio tegemeo. Bwana asifiwe.
Amen.
Taifa la Kenya linakutegemea wewe. Haleluya.
Amen.
Wakiangalia kwa taifa la Kenya kama kuna shida yoyote, wanajua kuna mtu muombezi akiomba maandamano itaisha. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu amekuaminia kwa sababu ya hiyo. Lakini katika ngome yao wanajua huyu tukimwacha atakomboa Kenya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wanajua huyu tukimwacha atakomboa ndoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanajua huyu tukimwacha kwao ndio nyota. Haleluya.
Amen.
Sasa ati wakatuma roho ya nini?
Ya uoga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ndio panchi wanaweza kutumia.
Yes.
Kando na hasira, kando na madharau, kando na kupigana vita kwa kanisa, wanaweza kutishia sasa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo ndio inafaa tukabiliane nayo jioni ya leo. Ndio sasa tuanze kupokea mpango mzuri wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Ndio sasa tuanze kupokea kile kitu umekuja mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Mahali hapa kuna roho wa Mungu. Kuna mtumishi wa Mungu. Ako na kipawa. Anaweza kushauri.
Yeah.
By the way, baba anaweza akakwambia, unaweza kumwambia mimi niko hivi na hivi na hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Then akushauri, akishakushauri amalize akupe mwelekeo, akishamaliza nakwambia tuombe. Bwana asifiwe.
Amen.
Na mkishaomba unakuja hapa unasema Bwana ametenda. Haleluya.
Amen.
Si ndivyo?
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Kweli.
Hiyo neema ndio wale kwa ngome yao wawezi kuruhusu ufike katika hiyo nafasi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watafanya vile wanaweza, watume mawimbi. Bwana asifiwe.
Amen.
Watume mawimbi katika wamama, watume mawimbi katika waombezi, watume mawimbi katika mitambo ama mahali popote. Bwana asifiwe.
Amen.
Kukutishia tishia uanze kusema kama ni hivyo wokovu yao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu wanasemanga huko nyumbani, huko kwetu Busia wanasemanga wacha tu ikae na kanisa yao ama wokovu wao. Bwana asifiwe.
Amen.
Kanisa na wokovu ni wewe mwenyewe unaamua. Haleluya.
Amen.
Sasa siku ya leo ndio umiliki malango yamekutesa kwa muda mrefu. Bwana asifiwe.
Amen.
Umesoma lakini hakuna kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
For example, kwenyu nyumbani watu wameenda shule, watu wamegraduate, lakini hawajaenda mahali popote.
Yes. Yeah.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu gani? Kuna roho ya kuzama.
Yes.
Wametawala hiyo ngome. Mahali umeishi ama mahali mmezaliwa, kuna mtu ama babu anainamiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye akishakuja akuangalia hivi, kuna nguvu za macho. Bwana asifiwe.
Amen.
For example, anaona your tomorrow.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anaona your destiny. Wewe ndio unasumbua sana hapo, unatuma moto. For example, sasa mimi kuna wakati nasimamanga hapa, unaweza sikia tu, unaona hii bulb ama jua ikiwaka, for example kuna ceiling. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaonanga hiyo joto inakuja. Kuna wakati unaweza fika mahali uanze kuitisha moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Sio ni maneno. Ukipewa neema unaona moto. Bwana asifiwe. Nini kama ni mikono umeinua unahisi. Bwana asifiwe. Ni kama hii moto tu ya kawaida.
Amen.
Hiyo ni neema Mungu ameachilia ndani mwako. Amekubadilisha, umeachana na dhambi kiti ya kwanza. Sasa uko katika mpango wake. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepokea neema. Unaweza ombea watu wapone. Unaweza fanya vitu in the best way. Hallelujah.
Amen.
Unaweza fanya jambo mtu akiwa Nairobi aseme mnitafutie kale kamuombezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wakukujie. Na ukiomba jua inasimama.
Amen.
Ukiomba mvua inanyesha.
Amen.
Hiyo ni neema ya Jesus Winner. Bwana asifiwe.
Amen.
Imeshuka juu yako. Umeanza kuwa mtu mkubwa.
Yes.
Umebadilishiwa. Ulikuwa unafanya biashara ya kuendesha boda kwa baskeli.
Yes.
Mungu amekusongesha hatua. Umefika kwa tuktuk.
Yeah.
Umenunua gari yako.
Yes.
Wanaulizana kwa ngoma yao, huyo anataka kuendesha transit aende wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wanatuma ati Petero wakati alikuwa anatembea kwa maji.
Yes.
By the way, ukitembea hapa Jesus Winner, hallelujah.
Amen.
Ukitembea na baba wakati anaomba hapa, tukikuwa tunaomba hapa, unaonanga hizo nguvu zinakushukia. Bwana asifiwe.
Amen.
Petero alitembea na Yesu katika mpaka sasa ikafika wakati sasa pia yeye anaweza tembea hivi na watu wanapona.
Yes.
Bwana asifiwe. Kivuli kinaponyesha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya amejiunganisha, ametembea karibu na Yesu, ametembea karibu na Baba na amepokea hiyo neema. Haleluya.
Amen.
Sasa ndio wakuje waangushe waombezi ama wakutoe mchungaji ama wakutoe kijana katika mpango wa Mungu, wanatuma hofu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ati Petero alikuwa ameshaanza kutembea kwa maji kama Yesu. Hana shida. Wakasema huyu sasa ndiye atatumaliza. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu Petero tu mtu tunajua mtoto ya jirani tu hapa. Haleluya. Mtoto tu ya wanja la ng'ombe hapa. Anaanza kututembelea kwa maji.
Yes.
Tutaona. Bwana asifiwe.
Amen.
So usipokuwa imara wanakutumia vitisho ya magonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Wanakutumia vitisho ya kazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Uko kwa kazi unastukia wanaanza kukupangia njama. Haleluya. Uko kwa ndoa wanaanza kutuma maroho ya kugombana. Bwana asifiwe.
Amen.
Utajipata sasa wewe umetoka kwa mpango ya Mungu umeanza kugombana.
Yes.
Utamiliki malango ama utashindwa? Itakumiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe uko hapa kumiliki malango.
Yes.
Tunataka soko la Kenya ama Chebukube ama soko la Bungoma tumiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini mtawala naye pia amejipanga.
Yes.
Amesimama bila kuwa na hiyo consistency kwa maombi. Bwana asifiwe.
Amen.
Hii bidii tuko nayo na kuongezea zaidi. Yeye pia ajalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapopata nafasi ya kuimba, nashukuru waimbaji na youth mko mnafanya vizuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo department ukipata nafasi, usiruhusu roho ya kuzama ikaingia juu ya maisha yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu wakati tu unapata hiyo roho ya kuzama, sasa wewe unatoka kwa mpango wa Mungu, unatoka kwa your source of power. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtoto mpotevu alisema nipewe. Haleluya.
Amen.
Bila baba mimi najiweza. Bwana asifiwe. Juu ameona mamilioni, ameona mashamba, akiuza ako sawa. Akatoka kwa source of power, akatoka kwa baba yake. Bwana asifiwe. Hiyo sasa ni kwa wale watu mmekuja hapa umemwagiwa mafuta. Bwana asifiwe.
Amen.
Pole kwa kuongea hivyo ama okay, nielewe tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaanza kujidanganya. Juu Mungu amekuinua na magari.
Yes.
Mungu amekuinua na kamilioni.
Yeah.
Mungu amekuinua na pesa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa roho ya kuzama inakuja na kuambia na usichukue hii gari uuze uende Nairobi. Bwana asifiwe.
Amen.
Huko kuna Nairobi sasa, by the way, ukipata mtu mwimbaji ama nini, ibada ziko kwa at least mtu anaona standard. Kuna magorofa, kuna anauza anaenda huko. Bwana asifiwe. Amesahau neema yake iko wapi? Jesus Winner. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati unaenda huko ukifika sasa ndio unapata umepoteza neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Umepoteza neema. Ile roho neema tu sio maneno tu ati neema. Kuna nguvu fulani ya kutenda mambo. Bwana asifiwe. Na ndio maana nikakwambia neema ziko mingi. For example, kama leo ingekuwa ati niko na time ungeongea juu ya neema. Kuna neema ya hekima, kuna neema ya kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Unafanya tu vitu na zinabarikiwa. Bwana asifiwe. Unaenda tu mahali na unakubalika.
Amen.
Unaanza tu biashara sasa unakuja. Bwana asifiwe.
Amen.
Milango zinafunguka. Na by the way, mahali tuko mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ya leo ukitoka hapa ukiwa umemaanisha haya maneno yanaenda kufanya kazi juu ya maisha yako.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Unaenda kupata, unatembea katika neema, neema ya kibali. Bwana asifiwe.
Amen.
Unapata ya kwamba ulikuwa unafanya tu biashara ya kuuza nguo na milango inafunguka tu. Bwana asifiwe. Ulikuwa unafanya biashara labda ya kuku, unaona tu milango inafunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya ile neema umepata. Haleluya.
Amen.
Nashukuru Mungu kwa sababu youth wamekuwa serious, wanataka tuende tubariki baba. Bwana asifiwe. Na ndio hata nilikuwa naongea na marafiki zangu, nasema ukisikia kwamba Raila alikuwa anakaa kwa serikali ama alikuwa opposition leader kwa muda mrefu, usiende pia wewe umkopi uanze maandamano. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe enda tapu neema. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisikia Pastor Vincent ameimba mahali hapa na watu Roho wa Mungu ameshuka. Bwana asifiwe. Usianze kuangalia ati anaimbanga reggae, usianze kuangalia ati anaombanga hivi. Wewe jiconnect. Bwana asifiwe. Kujiconnect, kabla nikimalizia, kujiconnect ni yani unaweza angalia Pastor Evans.
Yes.
Ako na suti. Bwana asifiwe.
Amen.
Tai gani inaendana na hiyo shati yake? Bwana asifiwe.
Amen.
Si yeye ni mwombezi?
Yes.
Na unataka hiyo neema.
Yes.
Hiyo siri ni kwamba enda msurprise naka. For example, Bwana asifiwe. Msurprise tu na hiyo tai uone ni nini Mungu anafanya. The same way tuko tunaenda kwa baba, hatuendi tu, Bwana asifiwe.
Amen.
Tunaenda kutapu kitu. Ni nini tumekuwa tunatafuta? Mimi nimekuwa nang'ang'ana katika ministry. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa Ile roho ya utajiri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ile roho ya leadership.
Yes.
Vitu gani? Kuna magari roho wa Mungu ameongea, unabii imeshuka.
Yes.
Bado sijaiona. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wewe ambao uko mahali hapa,
Yes.
uko mahali pazuri. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukiamini hili neno, kuna neema inaenda kushuka juu ya maisha yako.
Yes.
Na kuna nguvu za kiungu unaenda kupokea. Unaenda kupokea mamlaka. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaenda kupokea mamlaka kwa maeneo yako ya kazi. Bwana asifiwe. Sasa wewe ndio utacommand customer wenye wanakuja na customer wenye wanatoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tu ya muda, yani tungeendelea, lakini neema, neema, neema ni kitu ya ajabu sana.
Yes.
Ningependa tu tusimame.
Yes.
Sababu nimepewa 30 minutes.
Amen.
Na hiyo kutii ni bora. Asante. Ni neema ya Mkombozi, ni neema ya Mkombozi,
Neema
oh,
ya Mkombozi,
neema
nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Baba,
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Ni neema ya Mkombozi, ni neema, sikustahili, nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Ni neema. Sema neema. Baba.
Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki.
Basi kila mmoja sema leo, napokea neema
Leo napokea neema Ya kubadilishwa.
ya kubadilishwa. Sema leo, napokea neema
Leo napokea neema ya mabadiliko kibiashara, kwa huduma.
ya mabadiliko kibiashara, kwa huduma, Napokea neema
Napokea neema ya kibali.
ya kibali
Kwa hivyo wanaweza hubiri hata hiyo siku ya vijana.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si tuliitwa tukiwa wazee.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nikianza kuhubiri ninaona kama nilikuwa nimepita hapo.
Yes.
Kwa hivyo ninashukuru kwa hiyo neema.
Yes.
Mungu awajalie kabisa.
Amen.
Na awatende mema kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninataka kushukuru pia kwa sababu ya hiyo ibada ya possessing the gates.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni vizuri kutambua kwamba kuna neema tunahitaji.
Yes.
Ndio tuweze kufika mahali fulani.
Ndio.
Na pia kuna mahesabu ambao tunafaa kupiga.
Yes.
Ndio.
Amen.
Hiyo mahesabu itatuwezesha
Yes.
Yes.
kufika.
Ndio.
Kuna mtu leo akiambiwa wewe ni pastor, kesho anafungua kanisa anaanza.
Yes.
Na hivyo ndivyo atapata shida ya malango.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Malango hulindwa.
Yes.
Na wale ambao wanalinda.
Yes.
Yesu akafichua piga yoye.
Yeah.
Lakini ghafla waliona mtu anatembea juu ya maji.
Yes. Ndio.
Na wakafikiria ni mizimu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua kuna mambo yanaweza fanyika.
Yes.
Mpaka mtu anashtuka, hii inafanyika, imefanyika namna gani?
Yes.
Hapo hapo ndio nilizama.
Yes.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kuna mtu leo hii anaweza sema hata mambo ya ndoa sitaki.
Yes.
Kwa sababu alipiga hatua, akifika pale mawimbi akaja yakaangusha hiyo ndoa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kuna mwingine ako na neema.
Yes.
Hata asumbuki sana.
Ndio.
Na anaibeba tu anasonga.
Yes.
Biblia inasema Kristo Alitoka huko, hawa wakipiga yoye, ile bahari ambayo inataka kuwabeba, yeye alikanyaga maji akisonga.
Ndio. Ndio. Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na wakapiga yoye, wakafikiria kwamba sasa mizimu imekuja kutumaliza.
Yes. Ndio.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alipofika akasimamisha, aliinua mkono akaambia wewe upepo tulia.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Huo upepo ukatulia.
Ndio.
Amen.
Na hiyo neema, Petro akamwambia, kama ni wewe mwalimu,
Yes.
Yes.
kama ni wewe baba yetu, tujalie hiyo neema na sisi tutembee juu ya maji,
Ndio. Yes.
Amen.
na hata mimi nidumishe ndoa, hata mimi niwe na biashara, hata mimi nifanye huduma kama wewe.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana akamwambia, hii safari inataka watu wa imani, watu wa kujipanga.
Yes. Ndio. Yes.
Hauwezi kutana na mtawala kwa sababu umeitwa.
Yes.
Ndio.
Unakutana na mtawala kwa sababu umejipanga.
Yes.
Yesu akienda mlima, that is prayer and fasting.
Yes.
Kuna watu ambao wanasema mambo yote Kristo alimaliza, hakuna haja niende nifunge.
Ndio. Yes.
Kuna vita itakushinda, kuna vita ya ndoa, kuna vita ya biashara.
Ndio. Yes.
Watu watakuja wakufungie kibanda kwa sababu safari zinaanza mlimani.
Ndio.
Kristo ndiye aanze huduma.
Yes.
Aliitisha 40 days na anapelekwa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna vitu ni lazima ujue kwa nini zinafanyika.
Yes.
Kuenda mlima ni kusema sitembei na mwili.
Yes.
Nataka Bwana umtangulie.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mtu akisema Bwana siondoki hapa bila wewe, ni kumaanisha nini?
Yes.
Naua mwili, Roho atangulie.
Yes.
Na kuua mwili ni kusema nini? Ni kuingia mlima.
Ndio.
Ili neema ikubebe.
Yes. Ndio.
Neema ni grace. Grace ni sawa na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Roho Mtakatifu huja na huongoza mtu aliye katika roho, sio mtu wa mwili.
Yes. Ndio. Yes.
Kwa hivyo kumiliki malango, wale watu wako kwa malango, unaweza tu watawala ama kuwashinda.
Yes. Ndio. Yes.
Ukiwa umejazwa Roho Mtakatifu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo ukianza hiyo safari, unaanza kama Yesu.
Yes. Ndio.
Tunaenda tunapeleka injili Webuye.
Yes.
Lakini kuna malango, mtawala Webuye hata kubali niingie.
Yes.
Mimi naenda kwanza mlima.
Amen.
Ninafanya mlima 21 days.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Alafu niende Webuye.
Yes.
Mawimbi yakiangusha wachungaji wengine, mimi nitapita tu nikipita.
Yes. Amen.
Makanisa zikiisha, mimi nitapita tu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale ambao hawakuomba, hata ukiwasambazia neema, ati hawa ni watoto wangu wa kiroho.
Ndio. Yes.
Petero kuja, anakanyaga mara mbili ya tatu, anaogopa.
Yes. Ndio.
Oh, dadi hayuko, mapepo inaweza kutugonga.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usizoee tu kwa sababu uko kwa neema ya Baba.
Yes.
Kile Baba anafanya hata wewe fanya.
Yes.
Kwa sababu atakusambazia.
Ndio.
Biashara utaanza.
Yes.
Huduma utaanza.
Ndio.
Lakini ikifika pale utaisha. Kwa sababu hakukufundisha kuvua samaki.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watoto ambao watamiliki malango wanaangalianga baba yao akitangaza mlima, nao watafunga.
Ndio. Yes. Ndio.
Nasema siwezi hiyo wiki moja, lakini niko na siku mbili zangu, niko na siku moja, siku moja.
Yes.
Hiyo siku moja, inaondoa ile uoga, inaondoa ile baridi.
Yes. Ndio. Yes.
Hauwezi stuka. Wachawi wakija, waganga wakija, hao ndio wamemiliki malango, hao ndio tunanyang'anya funguo.
Ndio. Yes. Yes.
Wewe umejipanga kiasi gani?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia, Pastor Uma mali ameachilia, ukienda hapo mbele.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kulikuwa na mtawala na alikuwa na mapepo.
Yes.
Ametupia mtu mmoja hapo.
Ndio.
Alikuwa na mapepo yote. Kwa hivyo hawa wanafunzi wakiingia ile ng'ambo nyingine, Bwana Yesu apewe sifa.
Yes. Ndio. Amen.
Wanajaribu hiyo pepo ilipomuona Kristo inamwambia niruhusu mimi niende.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani? Huyu mtu amejipanga.
Ndio.
Hizo pepo ndio tawala.
Yes.
Sio zinaletanga mawimbi. Mawimbi kwa ndoa, mawimbi kwa huduma, mawimbi ya magonjwa, mawimbi ya vita, mawimbi ya ugomvi.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo mawingu, yule anaweza pita.
Ndio.
Yule alimetoka mlimani.
Yes.
Kutoka mlima ni kusema nini? Usiende hapa Mount Elgon unasema mimi nimetoka mlimani.
Yes.
Hello.
Hello.
Pastor ametangaza watu waende mlima.
Yes.
Alafu Ken anaenda kwao.
Ndio.
Acha mchezo ba.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
So kwenda mlima, ni kuua mwili.
Yes. Ndio.
Ili roho atangulie.
Yes.
Mtu ambaye ameua mwili, utajaribu kuroga.
Ndio.
Uchawi haumalizi.
Yes.
Maana umalizi ule mtu wa ndani.
Ndio.
Na huyo ndiye anaongoza.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo watu wa Mungu, hata kama umeitwa, umepewa kipawa, hiyo ndio karama yako, hiyo ndio njia yako.
Yes.
Kuna vile unaambia Baba, siondoki hapa bila wewe.
Ndio. Yes.
Musa alisema, siwezi toka hapa.
Yes.
Hata kama umenipa funguo, umenipa fimbo, umenipa nguvu, hapa siondoki.
Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema nguvu zikashuka, na wingu la moto likashuka.
Yes. Yes. Ndio.
Sasa Roho ndiye alimuongoza.
Yes.
Mahali anaenda, vita ni zake.
Ndio.
Njia yote anayopita, yule Roho ametangulia.
Yes. Yes.
Watu wanamiliki malango, lazima wawe watu wanajua hesabu.
Yes. Yes.
Na hesabu ni maombi.
Ndio.
Spiritual warfare.
Yes.
Tunapigana namna gani? Watu wanashinda namna gani?
Ndio.
Hivyo ndivyo unaona Samueli.
Yes.
Ati anaomba. Wakati anaomba, kuna vitu anafanya.
Ndio. Yes.
Anapata neema ya kukaunta adui.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale watu wanamiliki malango, lazima uwe umejua spiritual warfare.
Yes. Ndio.
Una apply vita gani?
Yes.
Unatumia njia gani?
Ndio.
Unapigana namna gani? Na hiyo sasa ndio neema ambao tumevuta, na tunachunguza na tunatembea, tukijua hii neema baba yetu ako nayo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hii ndio tunataka.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo mawimbi yakija, hata ya ndoa,
Yes.
Ndio.
haiwezi tingiza ndoa yako.
Yes.
Haiwezi tingiza biashara.
Ndio.
Lakini kama ulianza bila formula, unakwambia utapiga yowe.
Yes. Yes.
Hata ni Mungu anakuja.
Ndio.
Unajua kuna mawimbi mengine si shetani.
Ndio.
Ni level ingine tunataka kuingia.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati umepanda ndege, kuna level ukiingia, unataka kwenda juu tena.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaonanga inatingika, na inaenda hapa, kila mtu anastuka.
Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo mambo hukua.
Yes.
Kwamba ikitaka kuamka kuna inatingika mpaka kila mama wengine nilikuwa naona wako na juala, ni juala ama ni nini? Tu paper bag.
Yes.
Oh, Uhuru bag.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inatingika mpaka unasikia kutapika.
Ndio.
Sasa unatapika hapo.
Yes.
Hata hivyo ndio maisha iko.
Ndio.
Kuna mawimbi vile tuliambiwa Sunday.
Yeah.
Kuna mawimbi yanakuja, hizo challenge.
Yes.
Saa zingine sio za kukumaliza.
Ndio.
Saa zingine ni za kupeleka viwango.
Yes.
Hizo challenge, lakini iwapo hujajipanga.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo mawimbi yalikuwa na ule mtawala.
Yes.
Ako na pepo. Alikuwa anakata kamba.
Ndio.
Alikuwa anararua.
Yes.
Watu walikuwa wanamshika.
Ndio.
Na wote anamwaga chini. Ule mtawala alikuwa na nguvu ajabu.
Yes.
Lakini mtu ametoka mlimani.
Ndio.
Yeye anatembea.
Yes.
Wanafanya barabara inateleza. Huyo mtu anaendelea.
Yes.
Wanafunga na kufunga huduma.
Yes.
Wanaongea na kuongea mambo machafu. Huyo mtu anatembea.
Yes.
Maana mawimbi yako.
Ndio.
Wewe jipange. Ukijipanga utavuka.
Yes.
Ukijipanga utashinda.
Ndio.
Sasa hakuna mtu atakuweza. Hakuna uchawi utakuweza.
Yes.
Hakuna njama itakuweza.
Ndio.
Watazunguka usiku. Bwana hata kuonyesha tu kadalili kamoja kahoma alafu kaenda.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Najua kuna magonjwa tu ile Mungu anakuambiaga, tulikuwa tumekuja na siku hiyo unaota ndoto chafu alafu kesho inapita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yaani kukwambia ujue napigananga vita kwako.
Yes. Ndio.
Lakini haitakaa kwako.
Yes.
Haitapanda mambo.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wanamiliki malango. Vijana.
Yes.
Hao ni vijana waombezi.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ile mlima Kristo alienda.
Yes.
Hiyo mlima ndio itakufundisha.
Ndio.
Yeah.
Na ndio nakwambia usiingie anga ambao hujui
Yes.
Yes.
Amen.
kimwili,
Amen.
Yeah.
na ndio uingie kiroho.
Yes.
Yes.
Prayer and fasting.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na hivyo ndio Yesu alisema wewe unakimbia kwenda kufungua ibada.
Yes.
Huduma wewe fungua, endaga.
Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Endaga.
Ndio.
Sasa wewe unarudi nyuma, unajipanga,
Ndio.
Yeah.
unaenda sasa ukiovertake.
Yes.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mpaka watu wanasema huyu anatumia majini, huyu anatumia nguvu za giza,
Yes.
Ndio.
huyu anatumia nini.
Yes.
Yes.
Lakini neema ile unajua umebeba,
Yeah.
Ndio.
kuna viwango umefika.
Yes.
Hata mtu akicheka, hata mtu akifuruga, wewe unasema wewe nyinyi tupeni mawe.
Ndio.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Niliona vijana wakitupa mawe.
Ndio.
Ati ndovu imeingia kwa mahindi.
Yes. Yes.
Watoto wanatutua tumawe ati wanaitupia. Ile ndovu haikuangalia nani anatupa mawe.
Yes.
Iliendelea tu kula hiyo mahindi.
Ndio.
Uto tumawe hata ilikuwa ni kama wanaikuna.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna level unafika katika anga ya kiroho.
Yes.
Yes.
Hata your understanding, vile unawaza, vile unafikiria vitu.
Yes.
Watu wanaweza fikiria mambo ni mazito, mambo ni
Yes.
Yes.
magumu.
Yes.
Wewe unaangalia wewe hata ustuki.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mambo yanafanyika, mambo
Yes.
Yes.
yanafanyika.
Ndio.
Hivyo ndio level baba alikuwa anasema juzi wakati walimpatia shamba.
Yes.
Ati wamesign pesa.
Ndio. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
400 million.
Yes.
Alafu yule ameuza shamba anasema kwa ground shamba hakuna.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Uko na title, lakini kwa ground hakuna title, hakuna uwanja.
Yes. Yes.
Na wewe ni bishop ambaye unaombeanga ma president.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Na inatingiza.
Yes.
Na kuliko imalize 1 year,
Ndio.
Yes.
inamaliza 7 years.
Yes.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mpaka siku hiyo alikuwa anasema hata wazee wa kanisa hao wote ni wageni.
Yes.
Wale walitoka walisema nini? Ameiba pesa.
Yes.
Yes.
Na ujue saa hiyo inakamatwa na miradi zako zinaendelea.
Yes.
Yes.
Sasa si pesa ulichukua ukaweka kwa nguruwe.
Ndio.
Yes.
Pesa ulichukua ukaweka kwa mbuzi.
Yes.
Yeah.
Unajua kuna vitu majaribu mengine hata mtu anaweza fikiria hii, hata watu kweli wataona. Kwa nini yangu haijakwama, ya kanisa ndio imekwama?
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Lakini huyo mtu ako strong na amejua hapa maiki kama ni steering ameshika,
Yes. Ndio.
Yes.
kuna mahali anaenda.
Yes.
Secret za huyo mtu, neema ambayo huyo mtu ako nayo,
Ndio.
Yes.
Yes.
ana wakati, anajijua.
Amen.
Ndio.
Yes.
Na ndiye alisema ile watu wanaongeanga juu yako,
Yes.
Yeah.
usipuuze.
Yes.
Yes.
Jiitange mkutano,
Ndio.
Yes.
alafu ujiulize,
Yes.
Amen.
kweli nakaa hivyo?
Yes.
Wananiita muongo, wananiita mwizi.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Je, mimi ni mwizi?
Yes.
Ukijiita mwenyewe,
Ndio.
Yeah.
kwa sababu huwezi jidanganya.
Ndio.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Ujipitishe.
Yes.
Sasa focus.
Yes.
Amen.
Hiyo ni majaribu ya kwenda level nyingine.
Amen.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Level nyingine hautaenda ukiwa umetulia.
Ndio.
Uliza huyo mama umekaa naye, ndio waongezeke wawe na mtoto wa pili.
Yes.
Kuna mahali lazima alie.
Ndio.
Akilia sasa mtoto akizaliwa anacheka.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo sio kifo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo watu wa kumiliki malango, tunahitaji kujua strategy, tumekaaje.
Yes.
Vile mchungaji anasema, neema ziko aina mingi.
Yes. Ndio.
Yes.
Kuna neema inaweza tupitisha dhabihu.
Yeah.
Yes.
Kuna neema inaweza tupitisha ya maombi.
Ndio.
Kuna neema ya cover ya ule ambao tuko naye.
Yes. Ndio.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hao wanafunzi walifika katika maono yao kwa sababu ya cover ya huyo mtu.
Yes.
Yeye amekuja ameload, ako na neema.
Ndio.
Anauliza Pastor Sam, hii mawimbi iko wapi Bungoma?
Yes.
Unalia chombo imekwama.
Ndio.
Una chombo unalia kanisa linavunjika.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Chukua hii mafuta, endelea na safari.
Yes.
Na hivyo ndivyo unapanuka na kuendelea.
Ndio.
Kwa hivyo tactics za vita lazima tuweze kurudi drawing board.
Yes. Ndio.
Hapa tulipita namna gani?
Yes.
Kuna mahali wanapita na dhabihu, kuna mahali wanapita na maombi, kuna mahali wanapita tu.
Yes.
Na ushirika, na discipline, na usafi, na kuna level ambao unahitaji cover.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo cover ndio inaweka bridge.
Yes.
Na sasa unapita.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nakuombea hiyo nafasi.
Yes.
Ya kwamba kuna mambo ambayo tunangojea. Kuna mambo ambayo tunatengeneza.
Ndio.
Kuna nguvu ambayo tunahitaji.
Yes.
Hizo nguvu hazitachunguzwa.
Ndio.
Hata wakichunguza hawataziona.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema mtu wa Mungu anaitwa Elisha.
Yes. Ndio.
Alifuata baba yake. Akafuata baba yake.
Ndio.
Mpaka baba yake akamwachia vazi.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
So wakati alienda huduma, na akazaa kina Pastor Evans, walikuwa wanauliza, baba wewe unapenya namna gani?
Ndio. Yes. Ndio.
Siku moja watu wa dua wakakuja, wakachinja wachawi, wakazunguka kanisa.
Yes.
Pastor Evans akakuja akasema, Dad, tumeisha.
Ndio.
Nimeona wajini, nimeona mapepo, mpaka yanazunguka, yanazunguka kanisa.
Yes. Ndio. Yes.
Baba astuki.
Ndio.
Anamwambia wewe, fungua macho.
Yes.
Uone walio pande yangu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu gani? Huyu kijana alibarikiwa.
Yes.
Mtu aliyebarikiwa, kuna neema iko.
Ndio.
Kama hujaiona mbingu, ukifungua uone mbingu, kuna wazee 24 na viumbe 4 hai.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na neema iko hapo.
Yes.
Mtu aliyebarikiwa, kuna jeshi linamzunguka.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hilo jeshi linatoka wapi?
Yes.
Hilo jeshi linatoka kwa Baba.
Ndio.
Anaachilia baraka juu yako.
Yes.
Huyo mtu amebarikiwa. Hakuna laana juu yake.
Yes.
Hakuna nguvu zozote zinaweza mzuia kufika kule anakwenda.
Ndio. Yes. Ndio.
Ametumwa, amepewa nguvu, amepewa uwezo.
Yes. Ndio.
Hata ukimchimbua bado hautaweza.
Yes.
Ndiposa Elisha anamwambia, hebu fungua macho.
Yes. Ndio.
I never walk alone.
Yes.
Mimi sikuangi peke yangu. Wale malaika wa baba yangu, ile neema ya baba yangu inakuaga na mimi.
Ndio. Yes. Ndio.
Wale walionizunguka, nitadeclare, nitatangaza, nitawapiga na upofu, nitawakamata na niwapeleke mahali nataka.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu ambao hawajui neema,
Yes.
kama jahazi aliingia baridi.
Yes.
Oh, tumeisha.
Yes.
Kama hiyo Petero. Petero unasikia pale kutembea kwa maji, ametembea mara mbili, ameogopa.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Jahazi pia alimwambia baba, tumeisha.
Yes.
Tumeisha.
Ndio.
Huyu ndio mchawi mkubwa hapa Bungoma.
Ndio.
Na kama ametuamulia vita, tumeisha.
Yes. Ndio.
Baba akaamka na akasema hakuna kitu kwamba.
Yes.
Hii yote mnaona, hawa ni vipofu, nitawaamrisha waende kule nataka.
Ndio. Yes.
Kwa sababu gani? Kuna baraka iko juu yangu.
Ndio.
Na zile nguvu nimesambaza.
Yes.
Zile nguvu ninasambaza.
Ndio.
Mumepigana na one face.
Yes.
Lakini mimi natoa nguvu kwa three face. Nitaongeza tu hizo nguvu.
Yes.
Zitapiga hiyo shoko.
Yes.
Hao watu wote ni vipofu. Hao watu wote ni viwete.
Yes.
Hao watu wote ni vipofu. Watapotea.
Yes.
Kwa sababu kuna nguvu zilizo juu yangu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizo nguvu ndio tunataka.
Yes.
Wewe nguvu zako ziko wapi?
Ndio.
Wewe nguvu zako zinatoka wapi?
Yes.
Neema yako inatoka wapi? Nini hiki kiko ndani ya Samsoni?
Yes.
Ati wakati amefungwa, anaamuka mara moja inatoka.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neema ya kuzimwa, neema ya kurogwa, na bado unainuka.
Ndio. Yes.
Hiyo neema inatengenezwa.
Ndio.
Hiyo ndio inafanya tumiliki.
Yes.
Na hiyo ndio tunatafuta. Tunahitaji mtu anajua ibada, anajua kila anafanya.
Yes. Ndio. Yes.
Basi akiisha tamkiwa, basi kule anakwenda, ako sure atashinda.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Recommendation.
Yes.
Nani amekurecommend?
Yes.
Nani amerecommend juu yako?
Yes.
Hapo ndio Nehemia alisema, mfalme, nipatie barua ya kupita kwa misitu.
Yes. Ndio. Amen.
Nipe barua ya kupeleka injili.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tusinyauke.
Yes.
Ndio tusipigwe.
Ndio.
Ndio tusilaaniwe.
Yes.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
So watu wa Mungu, tawala zinajua kutuma uoga.
Yes. Yes.
Zikituma uoga, aki utaachana na huduma.
Yes.
Utaona ni hasara.
Yes.
Yaani walichinja kwa madhabahu yao.
Yes.
Na watu wameshatabiriwa.
Yes.
Wameambiwa mtashinda.
Yes.
Lakini wakichinja, wakisukuma, hata kama ulikuanga muombezi, wewe unalala.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa Waisraeli, hata Elisha akiwatabiria, aliwaambia na nyinyi mmekuja kwangu nini?
Yes. Ndio. Yes. Yes.
Nini changu mko nayo?
Yes.
Lakini kwa sababu ya Yehoshafati, mnipigie wimbo, niwatabirie.
Yes. Yes. Ndio.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hapo ndio namalizia, nataka ushike hiyo.
Yes.
Unaweza kulia neema ya Baba.
Yes.
Kwa sababu uko tu kwa uwepo.
Ndio.
Amen.
Lakini adui akichinja,
Yes.
atagonga hiyo uwepo itoke.
Yes.
Amen.
Na utarudi mtu wa kawaida.
Ndio.
Lakini ikiwa Baba
Yes.
umemchinjia, ile neema ikikuwa kwako, nayo pia haiwezi tolewa.
Ndio. Yes.
Pia iko na haki ya kukaa hapo.
Amen.
So hawa mfalme alipochinja, waliisha nguvu na wakatoka.
Ndio. Yes.
Kwa sababu hakuna kitu iko kwao. Hakuna kitu imewashika.
Ndio.
Yes.
Lakini wangekuwa na neema, wangekuwa kama Israeli.
Yes. Ndio.
Yes.
Balaki anachinja na analaani. Anatuma laana.
Yes.
Ile laana anaachilia inakuwa baraka. Inakuwa baraka kwao.
Ndio.
Kwa sababu gani? Hawa walipoingia, kuna madhabahu waliinua, kuna dhabihu walichinja, kuna vitu walifanya.
Yes. Yes. Ndio.
Mtu yeyote amefanya ibada, amechinja, hata adui akichinja, hawezi ingia, hawezi access anga yako.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Hivyo tumesil.
Yes.
Mtu akikuja na pepo ya uoga, hawezi nistua, hawezi nifuruga.
Ndio. Yes.
Tutengeneze kama ombi ya kustua Pastor Sam.
Ndio.
Hawezi ingia. Hiyo no go zone.
Yes.
Hiyo anga imefunikwa.
Ndio.
Hiyo imefunikwa.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio ibada ninakuombea.
Yes.
Tunahitaji kutoka kila level tunaenda.
Ndio.
Tunachinja na tunaweka dunga.
Yes.
Hakuna kurudi nyuma.
Ndio.
Na mtu akitaka kututafuta pia bado hatatupata.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo tutatembea juu ya maji.
Yes.
Kutembea juu ya maji ni kudumisha ndoa.
Ndio. Yes.
Kwa boma ndoa zinavunjika. Kutembea juu ya maji ni kupata kazi.
Yes.
Watu wengi hawajawahi pata.
Amen.
Kutembea juu ya maji ni kukuja na degree.
Yes. Ndio.
Na hakuna mtu ako na degree.
Yes.
Kutembea juu ya maji ni kubanuka kanisa.
Ndio.
Wakati za wengine zinaisha.
Yes.
Hiyo ndio neema tunataka.
Ndio.
Na hiyo neema lazima kuwe na mtu kwa mlima.
Yes. Ndio.
In the Potter's house.
Yes.
Ambao ataingia kwa anga yetu. Anatembea.
Ndio.
Hata dhoruba zinamtii.
Yes.
Hata waganga na watawala wa ng'ambo nyingine wanajua huyo ni nani.
Yes. Ndio.
Hao basi watakontrola anga hizo kwa jina la Yesu.
Yes.
Leo nimeanza ibada na ninavuta ibada kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa neema ya Roho Mtakatifu, kwa nuru ya msalaba.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes.
Lazima mambo itavunjika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Yes.
Neema ya Bwana iko hapa na nguvu za Bwana ziko hapa.
Yes.
Kutuvukisha katika jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Watu wa Mungu, tusifanye ibada na tuseme baada ya hiyo ndio tutafungulisha.
Ndio. Yes.
Tunataka kufungulisha ili tukienda ibada, mambo inafanyika katika uumbaji.
Ndio. Yes. Ndio.
Biblia inasema alianza kwanza na kuongea.
Yes. Ndio.
Nitaumba dunia.
Yes.
Naumba hii dunia.
Ndio.
Na ninaomba ABCD kwa siku 6.
Yes.
Akiingia chapter 2, sasa ndio alianza uumbaji.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata sisi tunaanza maombi.
Yes.
Tukitoka headquarters, sasa tumepata kila kitu.
Ndio. Yes.
Sasa inakuja reality. Sasa inakuja kukamilika.
Yes.
Na hiyo ndio wingu tunaitisha.
Ndio.
Wingu la kuweza kupokea kutoka kwa Baba.
Yes.
Ni area gani umekwama?
Yes.
Mawimbi gani yamekutisha?
Ndio.
Kuna neema inatoka mlimani.
Neema. Yes.
Tutatembea juu ya maji.
Ndio.
Kuna neema ya kujenga.
Neema. Yes.
Kuna neema ya masomo.
Neema. Yes.
Kuna neema ya uimbaji, ya kuhubiri, ya huduma.
Neema. Ndio. Yes. Ndio.
Na hakuna mawimbi, iwe ni misingi ya kifamilia, iwe ni nguvu za kijamii, iwe ni maneno ya watawala, haitaweza kutuvunja moyo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na hatutaogopa kwa nguvu za jina la Yesu.
Ndio.
Hatutaogopa.
Yes.
Gatekeepers, watawala, wale wanaomiliki malango, si watu bure.
Ndio. Yes. Ndio.
Wanatisha. Halo.
Hello.
Sijui nikupatie wangapi.
Yes.
Moja ni Goliath.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hao ndio wamemiliki malango.
Yes.
Amesema akisimama hivi, Waisraeli walitoka huko mbali, wakifika hapo wanakwama hapo 40 days.
Ndio. Yes. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Huwezi pita hilo lango.
Ndio.
Huyo mtu amesimama.
Yes.
Na Biblia inasema Goliath hakuwa anapigana.
Ndio.
Goliath alikuwa ana create fear.
Yes.
Mtu anaogopa. Hawezi funga.
Ndio.
Hawezi ona. Yani anaogopa.
Yes.
Wale watu wanaongea juu yake.
Ndio.
Yeye tu ana backslide.
Yes.
Anasema uongozi sitaki. Uoga.
Yes.
Unasukumiwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wale wengine.
Ndio.
Yoshua.
Yes.
Musa alitumana Yoshua na Kalebu na vijana wengine 12.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Walipofika kule kwa Wanagi, Waagagi, Waanaki, hawakupigana.
Ndio. Yes. Ndio.
Waliona wale watu, wakasema hawa wametumaliza.
Yes. Ndio.
Fear. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hiyo ndio wanatumia.
Yes.
Kiuoga. Gideoni ndiye amiliki malango.
Ndio. Yes.
Biblia inasema alikuwa ameogopa kufesi maadui.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna neema.
Neema.
Kuna neema.
Neema.
Ya watu.
Yes.
Amebeba neema.
Ndio.
Amebeba neema. Tunamcheka.
Yes.
Unapigwa.
Ndio.
Na haleluya.
Yes.
Unakuliwa.
Ndio.
Biblia inasema vijana walicheka.
Yes.
Elisha hawajui nani unacheka.
Ndio. Yes.
Biblia inasema mbweha zilitoka msitu.
Ndio. Yes.
Zikawafagia.
Ndio.
Kuna mchungaji, kuna mama wa ibada, unaanza kumkejeli ndoa yake, mikosi ikuje, itakuchota.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
The anointing, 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 kwa sababu ya ile level, ile level, ile level ya ibada, ile level ya ibada.
Anointing. Anointing. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Level. Yes.
Hallelujah.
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 Set the standard.